Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu katika nusu saa ya Mshikemshike Viwanjani leo hii. Jina langu ni Moses Mohamed na moja kwa moja tuanze Mshikemshike Viwanjani kwa kuangazia kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Simba Sports Club wameanza vyema harakati za kutetea taji lao baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao ulianza kwa kasi kubwa, kila timu ikicheza kwa tahadhari katika dakika za mapema kipindi cha kwanza, lakini dakika za mwisho kipindi hicho cha kwanza Simba wakafanikiwa kupata bao la kwanza na la ushindi kwenye mchezo huo likifungwa na mshambuliaji Kibu Dennis. Kwa matokeo hayo sasa Simba imefanikiwa kuingia katika mzunguko wa 4 wa mashindano ya ASFC, huku lengo lao likiwa ni kutetea ubingwa wao.
Hatua mbili tu ambazo aliziacha Exxon.
Taarifa hiyo kuhusiana na mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Simba Sports Club, ambayo hii leo imeibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0. Tukiendelea kusalia katika michuano hiyo, nikwambie kwamba timu ya Namungo FC imefanikiwa kufuzu hatua inayofuata ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuwafunga Mashujaa FC kwa penati 7-6 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Mwenzetu Mohamed Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka, miamba 22 imetoshana nguvu, dakika 90, Mashujaa 1 Namungo FC 1. Goli la upande wa Mashujaa limefungwa kunako dakika ya 55 na mchezaji Emmanuel, lakini goli la Namungo FC la kusawazisha lenyewe limefungwa kunako dakika 88 likifungwa na mchezaji David Molinga. Lakini hata hivyo 90 dakika zikakamilika, ndipo mwamuzi akalazimika kupeleka sasa hatua ya mikwaju ya penalti na Mashujaa wameweza kuondolewa. Penati ya mwisho ya ushindi kwa upande wa Namungo FC imefungwa na mchezaji David Molinga. Leo gari likiwa limemuakia kweli kweli, akifunga goli la kusawazisha, lakini goli pia la kuifanya Namungo kusonga hatua inayofuata limefungwa na yeye Molinga. Baada ya mchezo huu kumalizika, nimezungumza na makocha wa timu zote mbili sanjari na mchezaji kinara hii leo David Molinga.
Nafikiri ni lack of concentration kwa wachezaji wetu, kwa sababu first half hatukucheza vizuri, tumepata nafasi mbili tatu, Chirwa akazipoteza, lakini tumerudi second half. Nafikiri tumeweka baada ya kutufunga goli ndio ukaona timu yetu imeweka. Nafikiri tumetengeza so many chances hatukuweza kuzitumia. Kwa hivyo nafikiri ni so issue kwa sababu hayupo Lusajo na mtu mwingine yote. Nafikiri tuna kikosi kizuri, kila mmoja anaweza akafunga na ndo waone Molinga kaingia akafunga. Kwa hivyo that is football.
Kwa hiyo penalty is a mistake, ikakosa wetu mmoja, zilizobakia zote zimeshindwa. Na imani na wao wangekosa mmoja ingekuwa hivyo. Kwa hiyo penalty ni kitu ambacho najisikia faraja mimi kwamba kwa timu yangu tumefika mpaka penalty. I'm say I'm proud.
Sababu leo pia birthday yangu, lazima nifunge goli yangu ya birthday. Nasaidie team tuende kuangalia mechi nyingine.
Tunasema toka umejiunga na Namungo leo ndo umefunga magoli mawili. Pengine hii ina tafsiri gani kwako wewe kama striker?
This one is very nice for me because in the goal confidence, it put me the full confidence because you know it's the football. Then you start scoring the first goal is the goal confidence. It's helping me too much, it give me confidence.
Kwa mkoa wa Lindi kwenye kombe hili la shirikisho la Azam Sports limeingiza timu mbili na zote zimesonga hatua inayofuata. Mosi ni Namungo ambayo hii leo ndio imesonga hatua inayofuata mbele ya Mashujaa, na hapo jana Lindi United nayo ilisonga hatua inayofuata. Mimi naitwa Muhammad Nyulingo, Azam Sports, Lindi.
Happy birthday David Molinga Falcao. Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amekiri kuwa wamepata wakati mgumu sana wa kufuzu mzunguko wa 4 wa kombe la shirikisho la Azam Sports kutokana na yeye kuamua kuwatumia wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu yake. Joyce Mwakalinga ana taarifa zaidi.
Magoli ya jioni ya Cleopas Mkandala na Vitalis Nkosi yametosha kuwafanya matajiri wa Zabibu kutinga mzunguko wa 4 wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ushindi wa Dodoma Jiji umepatikana wakati wapinzani wao wakiwa pungufu. Hivyo tukataka kufahamu kwa kocha Makata nini kilimsibu hali amepata ushindi kwa mbinde.
Ligi za FA ni ngumu na tumeshaona timu kubwa tu za Premier League zikitolewa na timu za chini, na haikutushangaza kwa sababu kwanza tulianza kuwaweka wachezaji wengi ambao hawapati michezo mingi ili kupata match fitness, lakini tulivyoona hali inavyozidi kuwa ngumu kipindi cha pili tukaingiza wachezaji kidogo ambao wenye uzoefu wanacheza michezo mingi, na kama mnavyojionea wale wote walioweza kuscore magoli ni watu ambao walitoka kwenye substitute na wameweza kurekebisha makosa yale yanayotakiwa.
Kocha msaidizi wa Pan African Rashid Hega, baada ya timu yake kuondolewa kwenye mashindano, anasema kadi nyekundu ndio iliwadhoofisha na kupoteza kujiamini.
Wachezaji wangu walicheza vizuri, ile tulivyowaelekeza ndio walivyocheza, sisi tunavyocheza ndio system yetu tunavyocheza sisi, isipokuwa tu kadi nyekundu ya dakika za mwisho imekuja kututoa mchezoni. Ndio maana wachezaji wangu wakaruhusu, wamepanic na kweli kuruhusu magoli mawili ya dakika za mwisho za mchezo.
Ni mashindano ya Azam Sports Federation Cup na mechi hii kati ya Dodoma Jiji na Pan African. Dodoma Jiji wakiwa ni wenyeji wamefanikiwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa kuwaondoa Pan African kwa bao 2-0. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate na kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Taarifa zaidi na mwenzetu Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko na hatimaye Wagosi wa Kaya wakafanikiwa kuingiza nyavuni goli la kuongoza kupitia kwa mchezaji wake Miraji Abdallah. Mpaka timu hizo zinakwenda kupumzika, wenyeji Coastal Union 1 Fountain Gate 0. Kipindi cha pili Coastal Union waliongeza bao la pili kupitia kwa mchezaji wake Abdul Sop na kupelekea mchezo huo kumalizika kwa magoli 2-0.
Kwanza nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata matokeo, tumeshinda goli 2, ni jambo jema, tunasonga mbele kwenye mashindano.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na matokeo kama jinsi tulivyoona kwamba tumepoteza kwa goli 2-0. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Kwanza tumeingia kwa tahadhari zote. Kwanza tunamheshimu Coast kwa mambo mawili. Kwanza kwa jina, pili kwa ngazi walioko. Kwa hiyo tunategemea tuijenge timu yetu vizuri at least. Kwanza tunataka tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa maana ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo wenzetu wametutangulia, sisi tunaendelea kujenga timu taratibu kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo sisi tumekubali kwamba wenzetu wametuzidi, ndio maana wamepata matokeo. Kwa hiyo sisi tunataka kuiandaa timu yetu kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri, ikiwezekana tupande ligi, tupande daraja. Kwanza ukiangalia sisi tumeingia kama bench la ufundi lipya. Hii ni mechi yetu ya 4 toka tumeingia, tumeshacheza mechi 3 za ligi na hii moja ya FA. Kwa ujumla kweli timu ina mapungufu mengi. Kwa hiyo tumeshaanza kuangalia sehemu za kurekebisha. Kwa hiyo tunategemea kabisa tutaboresha kikosi chetu ili kiwe imara kwa ajili ya kutimiza lengo letu.
Kwa matokeo hayo Coastal Union wamefanikiwa kusonga mbele kwenye mashindano hayo huku Fountain Gate wakiaga mashindano hayo. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tukitoka katika dimba hilo la Mkwakwani, hivi sasa tunaelekea katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine kule mkoani Mbeya, ambapo wenyeji Mbeya Kwanza wamefanikiwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya wachimba madini ya almasi wa Mwadui FC. Makocha wa timu hizo wameelezea jinsi mchezo huo ulivyokuwa na ushindani kutokana na maandalizi kabla ya mchezo huo.
Wamezidi ujanja tu pale mbele basi, lakini otherwise game ilikuwa imebalance. Hii ilikuwa ni Azam na sisi tunaenda kwenye championship. Championship ni mbio ndefu. Sisi tulipo hatupo sehemu mbaya. Kwa hiyo tuendelee tucheza vizuri na timu yetu itakaa vizuri tu katika kwenye championship. Kwa sababu championship ni ligi ndefu. Huwezi kusema eti imeshuka au itapanda, hapana, kwa sababu ni mwendo wa mbio ndefu. Sasa mbio ndefu bado zinaendelea. Ndio kwanza sasa tuna mechi kama 8. Sasa mechi kama 8 na kwa mechi 30 bado tunapambana.
Kwa kweli itabidi tuendelee kujiandaa vizuri kwa sababu hii kuruhusu goli haipendezi. Ikiwa kama tumeongoza goli 2 afu ambaki dakika chache za mpira kuisha tunagombolewa goli 1, kwa kweli haipendezi. Hii tutaifanyia maana yake kuongezea tena umakini mpaka dakika 90 ili tutaifanyia kazi nao. Amejiandaa, kuna yeye kupambana, sio dhaifu. Ni kwamba vile amekuja amejiandaa na sisi tunajiandaa. Tatizo tulikuwa na wachezaji wagonjwa ni wengi.
Nayo timu ya Polisi Tanzania imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Ken Gold ya jijini Mbeya katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi.
Ken Gold ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kwa njia ya mkwaju wa penati iliyofungwa na Daniel Ndwanda, lakini dakika chache baadaye Polisi nao wakasawazisha bao hilo kwa mkwaju wa penati uliofungwa na Kasim Haruna. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi huku wenyeji Polisi Tanzania wakifanikiwa kupata bao la pili na la ushindi lililofungwa na Rajab Athmani. Baada ya mchezo huo, makocha wameelezea hali ya mchezo ilivyokuwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kucheza vizuri na kupata matokeo. Kwa namna maandalizi ambayo tumefanya kwa mchezo wa mtoano kama huu, tulikuja kwa malengo hayo na tunamshukuru Mungu kwamba malengo yetu yametimia. Tulikuwa tunahitaji kupata matokeo ya kushinda leo kwa namna yoyote tu ili tuweze kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata. Kwa maandalizi yetu tuliyofanya katika wiki tatu zilizoisha, ndio chachu ya ushindi katika mchezo wetu wa leo. Sisi mchezo wote ambao uko mbele yetu kwetu sisi ni finali na tunahitaji matokeo kila mchezo ambao uko mbele yetu. Mimi naamini maandalizi ambayo tumeyafanya kwa ajili ya mchezo huu wa FA na mchezo dhidi ya Dodoma, maandalizi yetu ni mazuri na mimi tunaenda kupambana na Dodoma na inshallah Mungu akijalia heri na baraka tuweze kupata matokeo. Tunahitaji matokeo, tunaendelea kutafuta nafasi zetu tatu za juu, ndio malengo ya timu, ndio malengo ya jeshi kwa sasa, kukaa katika nafasi tatu za juu.
Vijana wangu wameingia kwanza kwa tension. Nafikiri waliheshimu sana Polisi Tanzania. Wakasahau kwamba ni wachezaji tu kama wao. Kwa hiyo utaona kipindi cha pili angalau timu ilikuja ikaanza kucheza.
Bado tuna mengi sana katika Mshikemshike Viwanjani, salia nasi. Karibu tuendelee na Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Timu ya Ruvu Shooting imefanikiwa kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuibuka na ushindi mnene wa bao 4-1 dhidi ya Gwambina FC kutoka kule jijini Mwanza. Mwenzetu Mariam Songoro anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya Ruvu Shooting imefanikiwa kufanya vema kwa kuichalaza bao 4-1 timu ya Gwambina kutoka mkoani Mwanza. Mchezo uliochezwa majira ya saa 8 mchana kwenye uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani.
Kucheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting tumepoteza. Ni mchezo ambao ulikuwa na umuhimu kwetu sisi, lakini mbaya zaidi wenzetu wamejiandaa, kwa sababu inaonekana plan game yao jinsi ilivyokuwa. Alafu tunajaribu kuangalia nini walichokuwa wanakifanya.
Kipindi cha kwanza hatukuwa katika hamu ya kutafuta magoli hasa, lakini kipindi cha pili baada ya kuongeza nguvu kidogo na kutia msisitizo, kwa hiyo vijana wakafunguka, tukaweza kupata magoli mengi.
Hii ni michuano ya Azam Sports Federation Cup iliyodhaminiwa na Azam Media. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports inatarajiwa kuendelea tena kesho kwa michezo kadha kupigwa kwenye viwanja tofauti. Vinara wa NBC Premier League Yanga Sports Club wenyewe watakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa kuikaribisha EFFC kutoka kule jijini Mbeya. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kwamba kikosi chao kipo kambini kikiendelea na maandalizi ya mchezo huo ambao ni muhimu sana kwa upande wao kwa kuwa wamedhamiria kutoa makombe yote ya ligi na mashindano watakayoshiriki katika msimu huu.
Ya, mipango iko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikosi kimerejea mazoezini tangu jana Jumatatu, na jana kulikuwa na session ya mazoezi na Jumanne ya leo wameendelea na mazoezi kuelekea kwenye mchezo huo. Tunawafahamu Ihefu kwa sababu hawana mabadiliko makubwa sana katika wale ambao tumecheza nao, na tunakumbuka tumecheza nao katika mechi za mwisho mwisho kabisa za ligi kuu. Kwa hiyo hawana mabadiliko sana kwenye usajili wao na uchezaji wao pia haujabadilika sana, kwa sababu wanaonekana wanataka kuja ligi kuu, kurudi ligi kuu kwa sababu ya ubora ambao tunauona kwenye mechi zao wakicheza. Kwa hiyo si timu ya kubeza na haitakuwa mechi ya kubeza kwetu sisi, na kwa sababu makusudio yetu sisi kama Young Africans ni kuchukua vikombe vyote tunavyoshiriki, maana yake ni kwamba hii mechi kwetu pia tunaichukulia kama fainali na tunaichukulia kwa uzito mkubwa kama ambavyo tunazichukulia mechi zingine za ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Baada ya kuachana na kocha wake George Lwandamina, kikosi cha Azam FC kesho na chenyewe kitakuwa dimbani kucheza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Green Warriors, huku benchi la ufundi la timu hiyo likiwa chini ya makocha wa muda. Kocha Mohamed Badru ni miongoni mwa makocha watakaokiongoza kikosi cha Azam FC hapo kesho, ambapo amesema mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na mabadiliko yaliyofanyika, lakini bado anaamini watafanya vizuri kwenye mchezo huo.
Mechi kwetu sisi ni vital game.
Ni game muhimu kuliko game zote kwa sababu ni game ya mwanzo, technical bench ikiwa ni mpya. So kwa technical bench kuanza kucheza mchezo wa mwanzo na mafanikio, manake motivation kwa wachezaji kuamini, trust technical bench mpya, kufanya kazi kwa ushirika. Kwa sisi ni game kubwa sana, tofauti na inavyofikiriwa. Ni game kubwa kuliko game zote tulizocheza. Mabadiliko yatakuwa machache, lakini mabadiliko makubwa yatakuwa katika how we play. Tuta play total different football na ilikuwa ina play na previous technical bench. So tume find out tatizo lilikuwa ni nini, na hilo tunalifanyia kazi kwa siku mbili ku make sure wachezaji wana move, wana play the way tunavyotaka new technical bench.
Timu iko tayari kwa sababu mashindano ya kikombe tofauti na ligi, ukifungwa unatoka. So lazima tuende kama finali, lazima tupigane na tuwe tayari kuipigania timu yetu ili tuweze kurudisha furaha kwa mashabiki wetu. Sina ufahamu sana, ila naifahamu ni timu ambayo iko hapa Tanzania na ni timu ya jeshi. Always najua watacheza mpira wa nguvu, watacheza mpira wa kupigana sana.
Wakati huo huo, mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la Azam Sports hiyo kesho utapigwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, wakati KMC watakapoalika Majimaji FC kutoka Songea. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala ametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo utakaofuatiwa na mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu katika michezo ya ligi kuu, kuanzia mechi yetu ya Azam, Mbeya City na Geita tumekuwa na matokeo rafiki, yale ambayo tulikuwa tunatarajia kuyapata, yale ambayo kila mmoja alikuwa na matamanio ya kuyapata. Kwa hiyo spirit ambayo tumeonyesha kwenye michezo hiyo mitatu, tukiacha ambayo tumecheza mpaka 8 sasa hivi na ukiacha ile mingine ambayo hatukuwa na matokeo rafiki, tunakwenda kuanzia pale ambapo tulimaliza na Geita. Tunajua nini hasa tunakihitaji katika msimu huu. Tunajua nini ambacho tunakihitaji katika kombe hili. Sisi tunalihitaji hili kombe kuliko hata kombe lenyewe linavyotuhitaji. Na sio sisi pekee yetu ambao tunalihitaji hili kombe. Kila timu inayoshiriki hii michuano inahitaji. Lakini kwa umuhimu wa namna yake sisi KMC tuna uhitaji zaidi. Na ndio maana tumeelekeza zaidi kwa sababu tunajua tukicheza mechi ya kesho tarehe 18 pia tuna mechi ya ligi dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo effort kubwa itakwenda kutumika katika mchezo wa kesho na pia katika mchezo wetu wa ligi ya NBC. Na kwa sababu tuna kikosi kipana cha wachezaji ambao kimsingi unaweza ukawatumia kwa namna yote ile ambayo wewe benchi la ufundi litaona. Tunaamini tutapata matokeo mazuri na tutaendelea na michuano hii mpaka tutafika fainali na mwisho wa siku tutakwenda kuchukua kombe.
Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shaban Kazumba amesema wamejipanga vyema kuhakikisha wanashinda kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kitayosce FC.
Atayekosekana kesho ni mtu mmoja tu, Vedastus Mwambe, ambaye alipata majeruhi makubwa kidogo, lakini hata hivyo kasha recover naye kaanza mazoezi mepesi mepesi, na imani kwamba wachezaji tuliokuwa nao mazoezini waliobaki wote wako vizuri. Kesho watapambania timu kuanza katika mashindano ya kugombea hizi nafasi ya 32 bora, ambayo na imani kubwa kwamba tunacheza na Kitayosce ambayo iko ligi daraja ya kwanza. Sio timu ya kuidharau, ni timu ambayo inapambana katika ligi daraja ya kwanza na ni championship. Naamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ina wachezaji wazuri na naamini kabisa mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tuko nyumbani. Naamini mchezo huu tutawafurahisha washabiki wetu wa Sumbawanga na mikoa ya karibu, Mbeya na Katavi na Songwe.
Michuano hiyo ya Azam Sports Federation baada ya kuchezwa jana, leo na mingine itaendelea kesho na kesho kutwa. Nikwambia kwamba timu ya Biashara United yenyewe itateremka dimbani kesho kutwa kucheza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Nyota Academy, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume kule mjini Songea. Kumradhi, mjini Musoma. Kocha mkuu wa timu hiyo Mkenya Patrick Odhiambo amesema licha ya kutofanya vizuri kwa sasa kwenye NBC Premier League, lakini kupitia michuano ya ASFC anategemea timu yake itarejea kwenye ubora waliokuwa nao hapo awali.
Ni baada ya mechi yetu na Mtibwa, matokeo hayakuwa mazuri. Tuli lose the match 2-0 na the main area ile it's undoing kwa timu yetu ni katika finishing. So tunajaribu ku work out so much katika finishing yetu tuweze at least kuutilize ile nafasi tunapata. Coming to the next match ambapo tunacheza FA Cup, najua it's not an easy game, manake hizo timu ndogo pia huwa ni timu stubborn sana. So tunachukulia very serious katika hiyo mechi na tutakuwa na the full team ili tuweze kupata matokeo mazuri, at least to bring confidence back katika team. Pia ni nafasi ya ku represent country katika competition. So ni mechi ile tunachukua very serious and very positive, na at least tuweze kufika a higher level kushinda last year vile tulipofika semis na Yanga.
Ukuta na hatuwezi kushindana nao. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha Mshike Mshike Viwanjani leo hii na kutakia usiku mwema.